Karibu sehemu ya pili ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu, msikilizaji, iliyotungwa naye Atuganile Mwakalile na kusimuliwa nami kwa njia ya sauti SumaiSalum. Halikadhalika pia msikilizaji, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Simulizi Club. Tunaendelea kupatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp namba 0743277523. Sofia hakuelewa kwa kweli, yani hakuelewa kabisa. Akaenda tena pale kitandani alipokuwa amejilaza Ibra na kumshtua, ambapo Ibra aliongea kwa kulalamika, lakini Sofia akamuomba msamaha, kwani alitaka kujua nani amezoa matapishi. Matapishi? Ndiyo, kwani hukunisikia wakati natapika? Sijakusikia bwana, unanisumbua tu Sofi, hebu acha nipumzike. Ibra akageuka tena na kulala. Kwa kweli Sofia hakuelewa chochote, alijikuta akijishika tama tu kwa mawazo, kwani aliona kama vile Ibra anamchanganyia mada, huku na yeye akizidi kujiuliza kuwa kama sio Ibra amefanya yote hayo, nani atakuwa akiyafanya? Hapo ndipo ilikuwa ngumu kabisa kwa yeye kuelewa. Akajikuta akikaa pale kitandani huku akitafakari kwa muda mrefu sana bila ya kupata majibu, hadi akapata wazo la kumpigia simu tena Siwema ili amuulize, ila aliona kama vile anamsumbua tu Siwema. Akatulia kimya kwa muda mrefu kidogo, kisha akainuka pale na kuelekea jikoni kwa lengo la kuandaa chakula cha usiku. Hivi ni kwa nini natapika na wakati siumwi? Ni kitu gani kinapelekea mimi kutapika? Alijiuliza wakati akiwa anapika bila ya kupata majibu wala jibu la aina yoyote ile. Akaamua kuendelea kuandaa chakula. Kisha alipomaliza kuandaa chakula, alitoka jikoni na kuelekea sebuleni ambapo alimkuta mmeo amekaa na kwa kweli alionekana kuwa yupo sawa kabisa. Hey, kumbe umeamka tayari? Ndiyo, nishaamka. Unajisikiaje na hali? Nipo salama kabisa mke wangu. Basi ngoja nikuandalie maji ukakoge. Hata usijali mke wangu, nimeshaoga. Labda ulete chakula tule. Basi Sofia hakutaka kuhoji zaidi, kwa hiyo akaenda kuleta chakula, kisha yeye na mmeo akaanza kula chakula hicho huku akizungumza mambo mawili matatu. Kwa hiyo Ibra, unajisikiaje baba? Najisikia naendelea vizuri, alafu najisikia nimepona kabisa. Kwani nilikuwa naumwa sana? Yaani wewe acha, unajua ukosha nipatia hofu mme wangu. Hata usiwe na shaka mke wangu, mimi ni mzima kabisa. Basi ni vizuri mme wangu kama ni hivyo, ila nashukuru sana Sofi kwa mapenzi yako unayonionyesha na jinsi unavyonijali. Sofi akatabasamu huku akiendelea kula kile chakula. Walipomaliza kama kawaida, Sofia alitoa vyombo na kutaka kwenda kuviosha, ila Ibra alimuita na kumfanya Sofia asioshe vyombo vile. Sofi mke wangu, napenda nikae na wewe tupumzike pamoja. Naelewa mume wangu, ila huwa sipendi kulala na vyombo vichafu ndani. Ndio maana napenda kuosha pindi tunapomaliza kula. Kesho kwani unaenda wapi? Nipo tu, siendi popote. Sasa tatizo liko wapi hapo? Utaosha kesho bwana. Mi napenda tukae tuzungumze na tupumzike pamoja. Ikabidi Sofia atumie nafasi hii kumuuliza Ibra kuhusu matapishi yake. Hivi Ibra, hukunisikia wakati natapika? Kwani unaumwa? Hapana, ila nilitapika. Sijakusikia kwa kweli. Nani alizoa sasa matapishi yangu? Sofi, achana na hizo habari bwana, tumetoka kula. Hebu tubadilishe mada. Sofia hakuwa na jinsi zaidi tu ya kufuata matakwa ya Ibra na kisha wakaamua kwenda kulala. Ibra alipitiwa na usingizi, Sofia akakumbuka vile vyombo, akaona ni vyema aende kuviosha asipate tena maswali ya kujiuliza kuwa vyombo vimeoshwa na nani. Kwa hiyo akatoka mle chumbani na kwenda jikoni kwa lengo la kuosha vyombo. Alivikuta vyombo vipo pale pale jikoni na kisha akaanza kuviosha. Muda kidogo alikuja Ibra kutoka chumbani huku akitikisa kichwa baada ya kumkuta Sofia akiosha vyombo. Ona sasa mke wangu, alafu unaanza kuuliza nani kaosha vyombo, nani kaosha vyombo, wakati unaamkaga mwenyewe usiku unaanza kuosha vyombo. Mbona hii tabia ni mbaya sana? Unajua nini Ibra, sikupenda nipate tena shida ya kudadisi juu ya mtu anayeosha vyombo, ndio maana nimeamua kuviosha mwenyewe. Kwa kweli Sofia umenishangaza sana. Yaani nashtuka kitandani sikuoni, kumbe upo jikoni unaosha vyombo. Jamani mke wangu, kwani una nini na mbona unakuwa hivyo? Nadhani mtu mwingine akisikia namna hii lazima ashangae. Kuna umuhimu gani wa kuosha vyombo usiku kama huu?
Hapata kucha. Ibra alionekana kutokupendezwa kabisa na hiyo tabia. Basi nisamee mme wangu, na kuahidi hii hali haitojirudia tena. Kama nikishindwa kuosha muda ambao tumemaliza kula, basi nitakuwa nikisubiria hadi kesho. Nisamee tafadhali. Basi akavimalizia na kuviacha pale juu, huku akipanga kuviweka kabatini kesho yake, kwani hakutaka kumkwaza mume wake zaidi. Wakaongozana pamoja kuelekea chumbani, ambapo Ibra alionekana kutokuwa na usingizi sana, kwani yote haya yamkini ilisababishwa na yeye kulala jioni muda mrefu. Ibra akaanzisha maongezi wakiwa kitandani. Hivi ulisema kuwa leo umetapika eh? Ndiyo, nimetapika. Basi kama hiyo hali itaendelea itabidi twende hospitali. Sawa, kama ikijirudia tutaenda mume wangu. Asante kwa kunijali. Unajua Sophie, mimi nakupenda sana na kwa kweli sipendi kuona ukisumbuka wala kuhangaika mke wangu. Ndio maana unaniona mara nyingine nafoka. Kisha akamsogelea karibu na kumkumbatia ili waweze kulala. Na kweli usingizi ukawapitia hadi palipokucha, ambapo kama kawaida Ibra akaamka mapema na kujiandaa kisha kumwaga mkewe na kwenda zake kazini. Sofia naye kama kawaida yake alipoamka alienda moja kwa moja jikoni ambapo alikuta vile vyombo alivyoviosha usiku vikiwa tayari vimepangwa kabatini. Yaani huyu Ibra ananikatazaga mimi ili afanye yeye. Ni sawa tu, maana yupo kwenye harakati za kunionyesha upendo. Alipofikiria hayo akaenda kuandaa chai na kunywa, alafu akaenda kuloweka nguo ili afue. Baada ya kuziloweka alirudi sebuleni ili akae walau kidogo, lakini wakati alivyokaa pale, usingizi wa ghafla ulimfanya alale hadi kujisahau kuwa alipanga kwenda kufua. Baada ya masaa kadhaa, msikilizaji, Ibra alirudi nyumbani na kugonga sana, ila kwa bahati nzuri alikumbuka kuwa anazo funguo za ziada kwenye gari lake. Kisha akaenda kuzichukua na akafungua mlango ambapo alimkuta Sofia akiwa amelala tena hajitambui kabisa. Ikabidi Ibra ndo amwamshe Sofia kutoka kwenye ule usingizi aliyokuwa amelala. He, Sofia, ndo kulala gani huko jamani, umejisahau? Yaani nimegonga na kugonga lakini wapi? Yaani jamani Ibra. Yaani hata sijielewi kabisa. Najisikia nimechoka bara. Hata kupika umepika kweli? Kwa kweli sijapika wala sijafanya chochote kile, yani hata sijielewi. Pole sana mke wangu. Basi twende tukajimwagie maji upate nguvu, kisha twende tukale hotelini maana hamna namna tena. Sofia akakubali na kuzidi kuona upendo wa Ibra juu yake kuwa anampenda sana na kumhurumia. Ila walipomaliza kujiandaa wakaondoka na kuelekea hotelini kama ambavyo Ibra alisema ili kuweza kula. Waliagiza chakula na kuanza kula, ila ghafla Sofia akapatwa na kichefuchefu na kujikuta akikimbia nje kutoka kutapika. Ibra alivyoona vile akamwomba mhudumu awafungie chakula kisha akaenda kumwangalia mke wake. Kwani unajisikiaje Sophie? Najisikia vizuri. Vizuri wakati umetapika jamani, itabidi kesho twende hospitali tukaangalia afya yako. Sophie akakubali, kisha akaja yule mhudumu na kuwapa chakula chao ambapo Ibra alilipia na kuondoka na mke wake. Walipofika nyumbani waliweka kile chakula na kuanza kula tena, ila Sofia alionekana kula kwa kujivutavuta sana. Lazima unaumwa Sophie, ingawa wewe mwenyewe unajiona kuwa mzima. Ni kweli kabisa, najiona kuwa mzima mimi. Hata kama unajiona ni mzima, lazima kesho tuende hospitali, maana hii hali ni mbaya sana mke wangu. Sawa, nimekuelewa kwa hilo. Walipomaliza kula, Ibra alibeba vile vyombo na kuvipeleka jikoni, kisha akamtaka mke wake kuwa waende kulala. Ila sina usingizi Ibra. Hata kama una, mimi nakuomba twende tu chumbani. Kisha akaelekea chumbani na moja kwa moja akaenda kitandani ambapo Ibra alikuwa akimwangalia sana mke wake, kwani aliona wazi kuwa lazima atakuwa anaumwa tu, ila anajikaza. Kulipokucha msikilizaji, asubuhi na mapema, Ibra akaamka na akamwamsha mkewe ili waweze kujiandaa kwenda hospitali, ambapo Sofia alifanya hivyo, ila alipomaliza kujiandaa akamwambia mume wake kwamba unajua Ibra, siumwi kabisa na hata sijui uko hospitali tukifika utaelezeje. Tutaeleza kama hali halisi ilivyo, ila bado mimi sidhani kama naumwa, kwani nahisi ni uchovu wa jana tu. Uchovu wa jana umefanya kazi gani?
Jana niliweka nguo ila sikuzifua. Sisitanuka jamani, maana nilisahau kabisa. Basi usijali, tutafua pamoja tukirudi. Sofia akatabasamu kisha akatoka na mume wake kwa lengo la kwenda huko hospitali. Ila alipofika mlangoni akakumbuka kitu kwenye zile nguo alizokuwa ameziloweka jana yake. Ikabidi amwambie mmewe amsubirie. Alipofika uani, msikilizaji, ambako aliloweka zile nguo, alikuta zote zikiwa kwenye kamba, tena zikionekana kukauka kabisa. Kwa kweli Sofia akashangaa sana na kumuita Ibra kwa nguvu ili kumuonesha kile anachokiona. Ibra naye alifika kwa haraka sana kama alivyoitwa na Sofia. Kisha Sofia akamuonesha nguo kwenye kamba, ambapo Ibra aliuliza kwa mshangao, kwani vipi Sofi? Nguo kafua nani? Kafua nani kivipi? Kwani wewe huoni nguo kwenye kamba? Naziona ndiyo, kwani tatizo nini? Nani kazifua sasa wakati mimi niliziloweka tu? Ibra alikuwa akimshangaa tu mkewe, ambapo kabla hata hajasema chochote, Sofia alianguka chini, msikilizaji, na kuzimia. Ikabidi Ibra mbebe mke wake na kwenda kumpakia kwenye gari kisha kumpeleka hospitalini moja kwa moja, huku akihisi kuwa pengine mkewe ana malaria, ndio maana amekuwa akizungumza vitu visivyoeleweka. Walipofika hospitali moja kwa moja kupokelewa na wahudumu wa hospitali ile, ambapo muda kidogo tu Sofia alionekana kuzinduka na kuwa sawa kiasi, ambapo Ibra aliingia na mkewe kwa daktari na kuelezea kwa ufupi matatizo ya mke wake. Daktari akawatajia vipimo vya kupima. Walimaliza kufanya vipimo na wakakaa mapokezi wakisubiria majibu na kuitwa na daktari. Muda wote Ibra alikuwa akimtazama mke wake kwani alimuona kama mtu mwenye matatizo sana kwa kipindi hicho. Muda kidogo daktari aliwaita na walipoingia ofisini tu, daktari alianza kwa kumpongeza Ibra.
Bwana Ibra, hongera sana, mkeo ni mjamzito.
Ibra akatabasamu kiasi kisha akamuuliza daktari, kwa hiyo tatizo lake ni mimba tu au kuna lingine?
Hakuna tatizo lingine lolote, hakuna tatizo lingine lolote, ila ni mimba tu. Tena itakuwa ni vyema kama mkiwahi kuja kuanza kliniki ili kujua maendeleo ya mtoto aliyeko tumboni.
Sawa daktari, kwa hiyo hakuna hata tiba yoyote anaweza kuipata?
Mr. Ibra, mimba sio ugonjwa wa kutibiwa. Huwa ni hali tu inatokea kwa mwanamke kutokana na kile kitu ambacho tofauti kinajitengeneza kwenye mwili wake. Cha muhimu ni kujua kuwa mkeo ana mimba na unatakiwa kuwa naye karibu sana ili uweze kumsaidia baadhi ya mambo. Mkianza kliniki mapema, mtajifunza mambo mengi zaidi. Kwa hiyo zingatia hilo.
Sawa basi, tumekuelewa daktari, tutafanyia kazi ushauri wako. Kisha daktari akampatia Sofia dawa za vitamin ambazo zingemsaidia kiasi kwa hali aliyokuwa nayo kwa kipindi hicho. Alafu akaanza safari ya kurudi nyumbani kwao. Walipokuwa njiani kurudi wanapoishi, wakamwona mtoto mdogo barabarani, kwa makadirio anaweza akawa na miaka 3. Alionekana kusimamisha gari yao kana kwamba anaomba msaada, ila Ibra alimpita bila kusimama, ambapo mbele kidogo Sofia alimshika mkono na kuonesha kutofurahishwa na kitendo hicho. Ah, Sofi, mtoto mdogo kama yule anawezaje kusimama barabarani na kusimamisha gari? Mambo mengine tutumie akili ya ziada tu, mke wangu. Sijapenda Ibra, yani sijapenda kabisa. Kwa hiyo unatakaje? Turudi ili tujue ana tatizo gani? Ibra hakutaka kumkwaza mke wake tena, ukizingatia kwa ile hali yake ya ujauzito aliyoambiwa. Hivyo basi akarudisha gari nyuma kwa lengo la kumfuata yule mtoto. Walifika pale ambapo yule mtoto aliwasimamisha na walimkuta pale pale. Ibra alisimamisha gari, kisha Sofia akashuka na kumchukua, akapanda naye kwenye gari na kujaribu kumuuliza anapoelekea. Alionyesha kwa kidole tu alipokuwa akielekea. Kisha Ibra akaondosha gari na kuanza kwenda alipoelekeza. Walifika mahali kisha yule mtoto akasema.
Simama hapa hapa.
Ibra alisimamisha gari ila ni kwa hofu kiasi, kwani hakutegemea kama yule mtoto angeweza kuonesha namna ya kuongea kwa namna ile, wakati hapo mwanzo alizungumza kwa ishara. Sofia akafungua mlango kwa vile alikuwa amempakata huyo mtoto, akamshusha akizani labda kuna maelekezo mengine yule mtoto atayatoa.
Ila alivyoshuka tu aliwatizama na kuambia.
Asanteni kwa kunikaribisha rasmi kwenye maisha yenu.
Akapunga mkono kisha akaondoka kwa kukimbia, ambapo kwa sekunde kadhaa alipotea kwenye macho yao. Ibra na Sofia wakatizamana, kisha Ibra akamuuliza mkewe, umemwelewa huyo mtoto? Hata mimi sijamuelewa. Ibra naye akaguna, kisha akaondoa gari mahali pale na kuendelea na safari yao ya kurudi nyumbani. Walipofika nyumbani, msikilizaji, ilionyesha wazi kuwa Ibra alichoka sana kutokana na kile kitendo cha yule mtoto, kwani ilikuwa ni ngumu sana kwake kuelewa msaada ambao yule mtoto aliuhitaji kutoka kwao. Kisha akamuuliza tena mke wake kama amemwelewa yule mtoto, naye akasema hapana, sijamuelewa. Sofia, wakati mwingine usiwe na roho ya huruma kiasi kile, itatuponza. Huruma muda mwingine sio nzuri. Lakini tumepungukiwa na nini mme wangu kumsaidia yule mtoto jamani? Hata Mungu atatuongezea thawabu. Thawabu zipo, ila si kwa staili ile ya yule mtoto. Natumai hakuwa na nia mbaya juu yetu. Mtoto yule bwana hawezi kuwa na nia mbaya kwa kweli. Sawa. Kisha Ibra akabadilisha mada na kumpongeza mke wake kwa ujauzito aliobeba. Hongera sana mke wangu, sasa furaha yetu itaenda kukamilika. Sofia akatabasamu kisha akamsogelea mmewe na kumkumbatia, kwani aliona mawazo yake yakianza kutimia juu ya wao kuwa na watoto wa kutosha mle ndani. Hongera na wewe mume wangu, maana hii ni furaha yetu wote. Yaani sipati picha kwa namna nitakavyomshika mtoto wangu kwa mara ya kwanza. Mimi je, nitafurahi sana. Maana sasa nitakuwa nimepata mtu wa karibu. Siku ya kwanza kumshika na kumnyonyesha nitafurahi sana. Msikilizaji, zilizofuata ilikuwa ni pongezi kwa ajili ya kazi nzuri ambayo imezaa matunda au matokeo walioyaona. Leo nitakupikia mwenyewe Sophie. Tafadhali wewe pumzika tu hapo nipike fasta fasta. Sofia akatabasamu tu na kukaa kwenye kochi huku akihisi kuwa mumewe anafanya mbwembwe tu, kwani alijua muda wote atamshtua kuwa aende akapike mwenyewe. Ibra alienda jikoni na kumwacha Sofia pale sebleni, ambapo kwa muda mfupi kabisa Sofia alipitiwa na usingizi pale kwenye kochi. Wakati Sofia amelala pale kwenye kochi, akaijiwa na ndoto ambayo kwenye hiyo ndoto akamuona yule mtoto aliyemkuta kule njiani. Alionekana akitabasamu huku akimwangalia Sofia na kumwambia,
Nitakuwa nakusaidia kazi zote ngumu na hata zile nyepesi zikiwa nyingi nitafanya mimi. Napenda ukarimu wako, ila huyo mtoto ajaye atakuwa ni ndugu yangu mimi, sababu yeye nitampenda zaidi.
kivipi? Huyu mtoto alionekana akicheka tu bila kuongeza neno lolote na kumfanya Sofia ashtuke sana kwenye ile ndoto na kujikuta kama akipiga kelele hivi, ambapo Ibra alimfuata mbio na kumuuliza kuwa kuna tatizo gani? Nimeota ndoto hata sielewi ndoto gani hiyo. Nimemwota yule mtoto tuliyemkuta njiani. Sophie mke wangu, nakuomba uachane na habari za yule mtoto, kwani naona wazi zitakuchanganya. Kwenye mindset yako ingiza kwamba haujawahi kukutana na huyo mtoto. Mtoto mwenyewe anaonekana wa ajabu. Kwa nini sasa unasema huyo mtoto ni wa ajabu? Wewe fikiria, hata alipoingia tu kwenye gari alionyesha kutuendesha na kuendesha akili zetu. Sawa, nimekuelewa mume wangu. Twende basi tukale. Hata hamu yenyewe ya kula ninayo basi. Njoo tule hivyo hivyo tu mdogo mdogo. Ikabidi Sofia asogee na mmewe pale mezani na kuanza kula chakula. Kwa kweli alimpa hongera mmewe kwa chakula kile, maana kilikuwa kitamu sana. Asante, ingawa nimekipika kawaida tu, yaani hata mimi mwenyewe ninashangaa kwa utamu huu. Walipomaliza kula, Sofia alitoa vile vyombo na kuvipeleka jikoni, kisha akaviosha, ambapo muda huo Ibra alikuwa sebleni. Msikilizaji, Sofia alipomaliza kuosha vile vyombo, ikamjia kumbukumbu ya zile nguo chafu ambazo aliziloweka. Pia ikamjia kumbukumbu ya vile alivyozikuta kwenye kamba kuwa zishafuliwa na kuanikwa. Hapo ndipo akakumbuka kwamba sababu hiyo ilimfanya yeye azimie. Kwa hiyo alipotoka jikoni tu moja kwa moja akaelekea uani ambako huwa anafulia nguo zake. Alipofika uani safari hii ya kuona nguo yoyote wala hakuziona pale kwenye kamba. Akapata wazo la kwenda chumbani kuangalia. Alipofika chumbani na kuangalia kabatini, alikuta zile nguo zote zishakunjwa na kupangwa kabatini. Kwa kweli Sofia akaguna na kujiuliza kidogo, ina maana Ibra ndo kafanya haya yote?
Ndiyo, lazima itakuwa amefanya yeye, maana hakuna mwingine wa kufanya hivyo. Kisha Sofia akatoka chumbani na kurudi sebuleni na kuweza kukaa karibu na Ibra, kisha akamwambia, asante mume wangu kwa kunisaidia udobi. Udobi? Udobi gani tena? Si zile nguo chafu umezifua zote na kuzianua kisha umezipanga kabatini? Mbona kama sikuelewi. Unielewi kivipi? Zile nguo umeshaanua na kupanga kabatini, ndio namaanisha hicho. Msikilizaji, ilionyesha Ibra alikuwa haelewi kitu kwa kweli. Ikabidi Sofia amshike mkono na kumpeleka mpaka uani pa kufulia, ambapo hapakuwa na nguo yoyote kwenye kamba. Kisha akampeleka chumbani na kufungua kabati ambapo ilionyesha nguo zikiwa zimepangwa vizuri kabatini. Ibra akamtizama Sofia na kumuuliza, nani kafanya yote haya? Unaniuliza mimi tena? Si wewe hapo? Sijafanya hiki kitu mimi. Msikilizaji, wakajikuta wakitizamana kwa muda kidogo huku wakiwa na hofu kwa mbali. Msikilizaji, hiyo ni sehemu ya pili ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu. Ni visa na mikasa kweli kweli, leo hili kesho lile. Haya basi, tukutane pia sehemu ya tatu, utapata kujua ni nini kilichoendelea hapa. Jina langu naitwa Sumai Salum, kwa heri.